Wakulima wadogo wa zao la chai katika kijiji cha Mfalasi kilichopo wilayani Ludewa mkoani Njombe wameiomba serikali kujenga miundombinu ya uhakika katika eneo linalowekezwa kilimo hicho kwa wingi ili kurahisisha usafirishaji wa malighafi hivyo kwenda kiwandani pamoja na sokoni kwa wakati. Wakulima wamesema licha ya kufanya uwekezaji mkubwa wa kilimo cha chai ambacho ni kigeni kijijini kwao, pia kimeongeza ukusanyaji wa mapato, lakini bado wakulima wanakosa tija kwa sababu ya changamoto ya mtandao wa barabara za uhakika kwenda mashambani, ambapo wameiomba serikali kuona namna ya kutoa kipaumbele cha miundombinu katika maeneo ya uwekezaji ili kuvutia wawekezaji na wasafirishaji.
Heri sana, yani ni heri sana mngeenda kuangalia chai ambayo ipo, kwa sababu kuna maeneo mengi sana yako Mpocho na ipo mwishoni kabisa, na ukiangalia chai kama wataangalia huko hapa na karabati barabara ya kuchipuka huku, wakati huo huku kuna barabara hii hapa inanufaisha mambo mengi, inakuwaje hiyo? Kwa hiyo naona kama hatupendelewi.
Mita 90 palipochafuka barabara kutoka shambani.
Barabara
Ingependezewa kama muda wa kifuku kile ungekuwa unakuja kifuku, ungeona matatizo ya wananchi wa Mfalasi. Sasa mnategea kifuku cha kiangazi, mnakuja haya magari mngeacha kule ng'ambo. Wanajinadi wanaondoka, wengine wamefariki wameondoka, na si wote wa kuondoka hivi. Nataka niseme hivi, hii barabara mbunge tunakutegemea kama tulipokusifu, tunaomba kifuku cha mwaka huu tutegemee hii barabara tuwekewe njege.
Zaveria Mduda ni mtendaji wa kata ya Madilu, ameiomba serikali kuichukua changamoto inayokwamisha maendeleo ya kijiji cha Mfalasi kukuza uchumi wake na pato la halmashauri ambayo ni barabara, huku kaimu mwenyekiti wa kijiji akisema endapo njia zitapitika muda wote uzalishaji na uwekezaji utaongezeka.
Milioni 130. Lakini pia kijiji cha Mfalasi kinajitahidi sana kukusanya mapato. Hii miezi ambayo sio ya mvua ni mikavu, yani wao wanakusanya, wanashinda Ilininda, wanaishinda Manga.
Eneo la Mpocho ni uzalishaji mali wengi sana, hususani zao la viazi na chai. Ipo Kisesa kule juu. Changamoto ya barabara muda mwingi haipitiki.
Akitolea ufafanuzi kwa niaba ya serikali, mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga amemtaka meneja wa TARURA wilaya ya Ludewa kwenda kukagua barabara hiyo ili kuona namna ya kusaidia wakulima kusafirisha mazao kwa kuiwekea kwenye bajeti ya msimu ujao.
piga porojo. Mimi naomba leo tupokee, sawa ndugu zangu? Ila sasa mpange siku mje mkague hii barabara yote. Hii ya kutengeneza barabara kilomita 1 ni kuwaudhi tu wananchi. Kwa jamani, ni heri ukiamua kutengeneza, weka vipaumbele ili wananchi waweze kutoa mazao yao shambani kupeleka kwenye masoko au kupeleka ambako yanatakiwa kwa ajili ya